Mwingine binadamu humlalamikia Mwenyezi Mungu kutokana na shida au matatizo anayopitia, lakini tafakari haya, alizaliwa na ulemavu, hana miguu na vile vile mikono yake pia imepooza, lakini hilo halijamzuia kuchapa kazi, maanake ni mchapa kazi hodari, anafanya kazi za useremala, ni mfugaji kuku na vile vile anafuga pia sungura na kujikimu maisha. Mwanahabari wetu Bosco Marita anatueleza zaidi kumhusu bwana huyu.
Ni kijana aliyezaliwa na ulemavu katika kijiji cha Mathengera, kaunti ya Laikipia, aliyekosa miguu ya kutembelea, lakini hajapungukiwa kwani ana uwezo wa kufanya kazi. Anafahamika mchumia juani hulia kivulini, ndiposa hatua baada ya hatua yumo mbioni kufanikisha riziki yake. Anakwea hadi paa ya nyumba hili, na kama seremala anajukumika kukamilisha malengo ya siku bila usaidizi ya mtu yeyote. Ni wa pili katika familia ya watoto watano. Ana uwezo wa kufanya kazi anuwai, si ufugaji, si ufundi wa redio. Patrick ni mcheza ngoma hodari na hata mshindi wa mbio za wanariadha walemavu. Sifa hizi kocho ndizo umfanya kusadiki kuwa ulemavu si hoja.
Kwa mambo mengi mtu huwa anaambiwa ajikakamue ili aweze kufanya mambo hiyo na aweze kupeleka kipawa chake mbele, kwa sababu mimi sijawahi jifananisha na hawa watu wengine. Mimi sikuwa nasema ati afadhali yule ako na miguu, afadhali yule ako na mikono. Mimi sijawahi sema hivyo.
Yeye ni mtoto ambaye amejikubali na anafanya kazi mingi kama vile mumejionea.
Wengine wanapoketi mijini kuomba fedha, yeye yumo nyumbani kuwashughulikia kuku na sungura wake, kuwalisha na kuwalinda, ili mradi mwisho wa siku ale kwa jasho lake.
Pia nataka kushukuru wazazi wake, baba na mama yake, kwa sababu wakati walipata huyu mtoto na ulemavu hawa kumtupa, waliamini ya kwamba ni Mungu amewapatia. Kwa hivyo ni heko sana kwa wazazi wake. Na pia niseme ya kwamba kwa sababu huyu kijana ameomba asaidiwe ndio aendelee na masomo ya upili ya secondary.
Patrick akidhihirisha uwezo wa kupiga moyo konde kwa ari na ukakamavu ili kulisukuma gurudumu la maisha kama njia pekee ya kumudu panda shuka za maisha. Bosco Marita, Runinga ya Citizen.